Natumai hamjambo, na kama ni hivyo tunawakaribisha katika taarifa yetu ya habari hapa Azam 2 ukiwa nami Charles Hilary.
Na mimi Rehema Salim.
Basi tusogee kwa muktasari. Rais Magufuli azindua jengo la PSPF Dodoma, akisisitiza mifuko ya hifadhi ya jamii ni lazima iunganishwe.
Watu waliondoka bila kusema labda tumechukua kitu fulani au tumefanya nini.
Meya wa Ubungo adai kupekuliwa makazi yake, polisi wasema angepiga simu haraka asaidiwe.
Watu wanne wahofiwa kufa maji mkoani Geita kutokana na mto Kagunga kufurika maji ya mvua. Naam, Rais Dr. John Magufuli amesema mpango wa serikali kuunganisha mifuko ya hifadhi ya jamii uko pale pale na lengo likiwa ni kuimarisha mifuko hiyo na kuongeza viwango vya pensheni kwa wastaafu. Rais Dr. Magufuli ameyasema hayo wakati akizindua jengo la mfuko wa hifadhi ya jamii PSPF pamoja na tawi la benki ya NMB mjini Dodoma, huku akiweka bayana kuwa haridhishwi na viwango vya gawio vinavyotolewa na benki hiyo licha ya kuingiza faida kubwa. Allen Silvery anatupa taarifa zaidi kutoka Dodoma.
Rais Magufuli amewataka wahusika wanaosimamia hesabu za gawio la serikali kutoka katika benki ya NMB kuhakikisha wanapitia upya gawio linaloidhinishwa kwenda serikalini ili iwe rahisi kujua kiasi kinachopelekwa kama kipo sawa au la.
2012-13 walitoa bilioni 10.805. Mwaka 2013-14 walitoa bilioni 14.301. Mwaka 2014-15 walitoa bilioni 16.525. Mwaka uliofuata wa 2015-16 wakatoa hizo hizo bilioni 16.525. Mwaka uliofuata wa 2016-17 bado wakatoa hizo hizo bilioni 16.525. Hapo ndipo nina maswali, na hapo ndipo maswali ninajiuliza. Ni matumaini yangu mwaka 2018 hazitakuwa bilioni 16.525, kwa sababu haiwezekani kama benki inafanya faida, wafanyakazi wanaongezeka, gawio liwe constant kwa miaka mitatu. Kwa sisi wenye share ya 32%, ile mkurugenzi na mwenyekiti mlifanyie kazi
Punde tu mara baada ya kuanza kwa hafla ya uzinduzi wa jengo hili, mwenyekiti wa bodi ya PSPF aliwasilisha ombi kwa rais la kumtaka afute hati za viwanja ambavyo viko mbele ya jengo hili.
Huwezi kutuacha hivi hivi tukaacha jengo mbele, kuna vijengo vitajengwa vya ajabu ajabu vikaharibu mandhari ya jengo hili. Kwa heshima na taadhima, kwa niaba ya wadhamini pamoja na management ya PSPF, tunakuomba Mheshimiwa Waziri ufute hati zile za viwanja vile viwili ili eneo lile lipatikane kama sehemu ya kupaki magari kwa wapangaji wa jengo hili.
hili, mimi sitalifanya. Ninataka nizungumze hapa kwa uwazi kabisa kwamba swala la kufuta viwanja ambavyo viko karibu na viwanja vingine, ikiwa hivyo Ikulu nyumba zote zinazozunguka ningekuwa nimezifuta, lakini tunakaa nao na ndio Utanzania. Inawezekana na spika anapokaa angekuwa ameshawafukuza wote walio jirani pale, au mzee Marechera anapokaa pale angekuwa ameshafukuza wote anaokaa nao jirani. Njia mnachotakiwa kufanya PSPF, ukitaka kumtoa tajiri mwenzako mnunue. Kwa hiyo zungumzeni na ubalozi, Zungumzeni na majirani zenu muwanunue ili kusudi muweze kujenga hayo majengo mnayotaka yapendezeshe mandhari.
Pamoja na mambo mengine, Rais Magufuli ameitaka Wizara ya Fedha na Mipango, Wizara ya Viwanda na Biashara pamoja na kamati husika kuangalia upya changamoto zinazowakabili wakulima wa zao la zabibu kufuatia ombi lililowasilishwa na mbunge wa Dodoma mjini Anthony Mavunde. Uzinduzi wa jengo la mfuko wa hifadhi ya jamii PSPF pamoja na uzinduzi wa tawi la benki ya NMB hapa makao makuu Dodoma. Allen Silveri, Azam News, Dodoma.
Meya wa manispaa ya Ubungo Boniface Jacob amedai kupekuliwa nyumbani kwake na watu watano, wawili wakiwa wamevaa sare za jeshi la wananchi wa Tanzania. Hivyo ameiomba mamlaka zinazohusika zichukue suala hilo na kuchukua hatua, kwani hakupewa taarifa yoyote ya kufanyika upekuzi huo na hakuwepo nyumbani kitendo hicho kilipofanyika.
Lakini wale watu waliondoka bila kusema labda tumechukua kitu fulani au tumefanya nini. Kitu pekee ambacho waliwaona ilikuwa ni zile simu zinazopiga picha na kurekodi video kwa yale maeneo wanayokagua. Getini hapa kujitambulisha, wao walisema wana ujumbe kwa kuwa mimi nina mgonjwa, wakasema wana ujumbe wa mgonjwa kutoka Lugalo. Jukumu la kwanza mimi niliwasiliana na majirani hapa pamoja na kupigia watu simu. Basi usiku huo majira ya saa 2:30 kwenda saa 3 nilifanikiwa vile vile kufika sehemu ya Lugalo ambako mwanzo walitambulisha wanatoka. Tukafanikiwa baadhi kuona askari pale Lugalo, tukamwona na mgonjwa wetu. Daktari akatuthibitishia kwamba jeshi wala hospitali alikumwagiza mtu yote kuja mimi kufanya ukaguzi kwangu. Kwa hiyo baada ya kutoka Lugalo muda huo tulifanikiwa vile vile kujadiliana na baadhi ya watu niliongozana nao, tukaona tuchukue hatua zaidi ya kwenda kituo cha polisi cha karibu cha Urafiki.
Lakini Azam News haikuishia hapo, ikazungumza na kamanda wa polisi mkoa wa Kinondoni RPC Jumanne Mlilo kwa njia ya simu kutaka kujua juu ya tukio hilo.
Meya ni mtu mkubwa, ana namba ya RPC, ana namba ya OCD, ana namba ya OCS, ana namba ya CCID.
Eh. Sawa sawa. Sawa sawa.
Jambo kama hili analolisema ni kubwa ambalo limempata yeye.
Sawa. Sawa. Sawa.
Amemwambia nani?
Ndio.
Kwa hiyo akichelewa kutoa taarifa, uchunguzi unavyochelewa. Akiwaisha taarifa, uchunguzi unawahi.
Ndio.
Na kutoa taarifa sio lazima ukimbie upige kituo cha polisi.
Ni kamanda wa polisi wa mkoa wa Kinondoni Muliro Jumanne Muliro. Watu wanne wanahofiwa kufa maji kwa nyakati tofauti kufuatia mvua kubwa iliyonyesha katika maeneo mbalimbali mkoani Geita na kusababisha maafa baada ya mto Kagunga kufurika maji. Hali hiyo imesababishwa na kubomoka kwa daraja linalotenganisha wilaya mbili za Sengerema ya Mwanza na Nyang'hwale ya mkoani Geita, ambapo maji hayo yalikuwa yakifuata mkondo wa Ziwa Victoria. Tayari mwili wa mtu mmoja aliyetambulika kwa jina la Zakaria James, mkazi wa kijiji cha Ngoma, wilaya ya Sengerema mkoani Mwanza, ambaye ni mwendesha bodaboda, umeopolewa baada ya kuzama maji kwenye mto huo. Mbali na mwili huo kuopolewa, pia mtu mmoja aliyetambulika kwa jina la Emmanuel Joseph aliyekuwa abiria katika usafiri wa bodaboda hiyo aliokolewa baada ya kung'ang'ania nguzo ya daraja. Kutokana na tukio hilo, wakuu wa wilaya mbili za Sengerema na Nyang'hwale wamekutana kufanya tathmini ya mvua hizo. Jitihada za kuwatafuta watu wengine waliozama bado zinaendelea kufanyika.
Mfanyabiashara wa magari kutoka kampuni ya CMS Motors ya jijini Dar es Salaam, Farazi Yasin Abbas, leo amepandishwa kizimbani katika mahakama ya hakimu mkazi wilaya ya Tabora mjini, akiunganishwa katika shauri la namba 2 la uhujumu uchumi la mwaka 2017. Kesi hiyo inawakabili waliokuwa viongozi sita wa chama kikuu cha ushirika wa wakulima wa tumbaku kanda ya magharibi WETCU. Farazi ambaye anadaiwa kushirikiana na viongozi hao sita wa WETCU wamesomewa mashtaka matano ya uhujumu uchumi baada ya mahakama hiyo ya wilaya ya Tabora mjini kupata kibali kutoka kwa mkurugenzi wa mashtaka ya jinai nchini DPP kuendelea kusikiliza kesi hiyo. Mwandishi wetu Juma Kapipi amehudhuria mahakamani hapo na hii hapa ni taarifa yake.
Farazi Yasin Abbas amefikishwa mahakamani hapa akiwa chini ya ulinzi mkali wa askari polisi wenye silaha. Umati mkubwa wa wananchi umehudhuria mahakamani hapa wakifuatilia mwenendo mzima shauri hili la uhujumu uchumi ambalo kwa sasa lina zaidi ya mwaka mmoja likiwa katika hatua ya kuendelea kutajwa pekee.
Upande wa mashtaka uliowakilishwa na jopo la mawakili watatu wakiongozwa na wakili msomi Shadrack Kimaro katika mahakama ya hakimu mkazi Emmanuel Gigwana uliwasilisha hoja ya mabadiliko ya nyongeza ya mashtaka ambayo pia mahakama iliridhia kuongezwa kwa mshtakiwa Farazi Abbas ambaye hapo awali hakuwepo katika shauri hilo lenye mashtaka matano ambayo sasa yanawakabili watuhumiwa saba. Wakili Kimaro ameiambia mahakama katika makosa hayo matano ambayo watuhumiwa wanadaiwa kuyatenda kati ya tarehe 1 Juni mwaka 2015 na Julai 31 mwaka 2015 ni pamoja na kununua gari aina ya Toyota Land Cruiser V8 na kuisababishia Wetco hasara zaidi ya shilingi milioni 109. Kimaro akifafanua makosa hayo amedai mbele ya mahakama hii watuhumiwa walikula njama na kugushi kadi ya gari hilo likionyesha nambari za usajili T 181 DEA, ambapo viongozi hao wa Wetco akiwemo aliyekuwa mwenyekiti wa chama hicho Gabriel Mkandala wanadaiwa kushirikiana na mfanyabiashara huyo Farazi Abbas kutenda makosa hayo ya uhujumu uchumi. Upande wa utetezi ulikuwa na mawakili wawili, wakili msomi Kamaliza Kayaga na Musa Kasim, ambapo baada ya watuhumiwa kusomewa mashtaka hayo walikana kuhusika na kuwasilisha hoja ya maombi ya dhamana. Mabishano ya kisheria baina ya pande hizi mbili juu ya kukubalika ombi la dhamana iliendelea kwa zaidi ya saa 1.5, na hivyo mahakama ikaamua kwamba itatoa uamuzi mdogo kuhusu ombi hilo la dhamana siku moja baada ya leo. Shauri hili namba 2 la mwaka 2017, kesi ya uhujumu uchumi, leo imeahirishwa kwa muda hadi tarehe 25 Aprili mwaka huu, ambapo mahakama hii ya wilaya itaanza kusikiliza hoja za awali huku watuhumiwa wakirejeshwa mahabusu. Juma Kapipi, Azam News, Tabora.
Unaendelea kuangalia Azam News. Jina langu ni Rehema Salim nikiwa na mwenzangu Charles Hilary.
Naam, tumerejea tena katika taarifa yetu ya habari hapa Azam 2 ukiwa nami Charles na mwenzangu Rehema. Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano Profesa Makame Mbarawa amelia na uhaba wa fedha za miradi ya maendeleo kuwa ni miongoni mwa vikwazo vinavyoikwamisha wizara yake kutokana na miradi hiyo kuhitaji fedha nyingi. Profesa Mbarawa ameyasema hayo leo bungeni Dodoma alipowasilisha bajeti ya wizara yake kwa mwaka ujao wa fedha, ambapo tayari wabunge wameanza kuijadili hotuba yake. Taarifa zaidi na Upendo Michael.
Waziri Mbarawa amesema licha ya kuwepo kwa changamoto katika wizara hiyo, wameweka mikakati ya kuhakikisha kuwa wanazitatua, ikiwa ni pamoja na kupata mikopo yenye masharti nafuu ili kukamilisha utekelezaji wa miradi ikiwemo ujenzi wa reli ya kisasa ya standard gauge. Profesa Mbarawa amebainisha kuwa mbali na changamoto ya fedha ya kutekeleza miradi mbalimbali, pia wizara inakabiliwa na changamoto nyingine ya kuwalipa wananchi ambao wanatakiwa kupisha ujenzi wa miradi katika maeneo mbalimbali. Profesa Mbarawa amesema katika mwaka wa fedha 2018-2019 wizara itaendelea kutekeleza miradi ya ukarabati wa barabara ili kufikia maeneo mengi ya uchumi na kijamii.
Miradi ya daraja makubwa itakayotekelezwa ni pamoja na kuendelea na ujenzi wa madaraja ya Magara huko Manyara, Sibiti, Singida, Ruhuhu, Ruvuma, Momba, Rukwa, Songwe, Mlalakuwa, Dar es Salaam, Lukuledi, Lindi, Mara, Mkenda, Ruvuma, kuanza ujenzi wa daraja jipya la Wami huko mkoani Pwani, daraja jipya la Selenda mkoani Dar es Salaam, Msingi mkoani Singida, Sukuma na Simiyu mkoani Mwanza, pamoja na kuendelea na upanuzi yakinifu na usanifu wa kina wa daraja la Kigongo Busisi Mwanza, Mtera hapa mkoani Dodoma na Malagarasi chini huko Kigoma. Mheshimiwa Mwenyekiti, Wizara itaendelea na jitihada za kupunguza msongamano barabarani katika jiji la Dar es Salaam kwa kuendelea na ujenzi wa barabara mbalimbali za jiji. Jumla ya shilingi bilioni 20.15 zimetengwa kwa ajili ya kuendelea na ujenzi wa barabara ya Kimara Kilungule Maji Chumvi kilomita 6, Mbezi Msingani kilomita 2, Mbezi Mwisho Goba kilomita 7, Madale Goba kilomita 5, Tangibovu Goba kilomita 9, Kimara Baruti Msewe Changanyikeni kilomita 2.6, Kibamba Mloganzila kilomita 4.
Kamati ya kudumu ya Bunge ya miundombinu imesema Bajeti iliyowasilishwa na Wizara ya Ujenzi ni pungufu kwa 7% ikilinganishwa na mwaka wa fedha uliopita 2017-2018, huku ikitaka serikali kufanya marekebisho kwa baadhi ya taasisi za wizara hiyo.
Na mafanikio hayo, wakati tunaendelea kuongeza idadi za ndege zilizosalia, ni vyema kuendelea kushughulikia changamoto mbalimbali ambazo zinaikabili shirika letu kama vile: moja, uhaba wa rasilimali fedha; mbili, upungufu wa wataalamu hasa marubani na wahandisi ambao wengi wao wamefikisha umri wa kustaafu; tatu, kuchelewa kurejea katika chama cha mashirika ya ndege duniani IATA; na nne ni kushindwa kuanza baadhi ya safari kwa wakati kwenye baadhi ya mikoa kama vile Katavi kutokana na mapungufu katika viwanja hivyo ikiwemo ukosefu wa magari ya zimamoto na namba za usajili wa viwanja.
Baadhi ya wabunge wamechangia hoja zao kuhusu makadirio yaliyowasilishwa na wizara hiyo, huku wakitaka kupata ufafanuzi kwa baadhi ya mambo.
Ndege yetu ya tatu Bombardier imewasili nchini, na baada ya kuwasili kulikuwa na taarifa za kukamatwa kwa ile ndege ya tatu, ilikuwa inadaiwa. Lakini pamoja na kwamba imewasili, serikali haijatueleza imelipa kiasi gani kwenye kuikomboa ile ndege.
Iko tofauti kubwa sana kati ya bajeti ya mwaka jana na mwaka huu. Nasemea mwaka huu kwa sababu mwaka jana yale tuyasahau kidogo, lakini huko uboreshaji na hela zimewekwa nyingi kwenye miradi mbalimbali kuliko mwaka jana.
Kutokana na bajeti iliyowasilishwa ya Wizara ya Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano, ni bajeti ambayo kiukweli imezingatia vitu vingi, hasa ukiangalia miundombinu ya barabara, miundombinu ya viwanja vya ndege.
Wizara ya Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano imeomba kuidhinishwa jumla ya shilingi trilioni 4.2 na bajeti hiyo itajadiliwa kwa siku mbili mfululizo na inatarajiwa kupitishwa Aprili 24 endapo wabunge wataridhia. Upendo Michael, Azam News, Dodoma.
Naam, na sasa basi moja kwa moja tunaungana na Upendo Michael akiwa katika viwanja vya Bunge mjini Dodoma. Upendo, kuna taarifa kuwa mjadala wa ATCL umeonekana kujitokeza mara kwa mara, wabunge wanasemaje?
Asante sana Chazi. Kweli katika makadirio ya bajeti ya Wizara ya Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano kumekuwa na mijadala mbalimbali ambayo imeibuliwa na wabunge wakiwa wanadai mambo tofauti tofauti, lakini kubwa ambalo limejitokeza ni mambo mawili. Moja ikiwa ni pamoja na daraja la Kigamboni kuhusu tozo ambazo zinalipishwa pale, ambao wanasema limekuwa ni mzigo mkubwa kwa wananchi, swala ambalo kodi ambazo zinalipwa pale ni kubwa. Gari ndogo inalipa 2000, huku akiwa anadai kwamba baadhi ya wananchi wanashindwa kumudu kabisa gharama za ulipaji wa tozo ya kupita katika daraja ile, huku akidai kwamba ni bora wangeachiwa wabaki kwenye vivuko, hali ambayo unakuta mtu ana mgonjwa lakini anashindwa kumudu ile gharama kutokana na hela ni kubwa, kiwango cha hela ni kubwa. Hivyo wakaiomba serikali kwamba waangalie kwa upya namna ambavyo wanaweza kupunguza ile gharama. Lakini kwa upande mwingine ni swala la shirika la ndege Tanzania ATCL ambalo wanasema wasipoangalia kwa makini, wanadai kwamba wasipoangalia kwa makini serikali waangalie ni kwa namna gani sasa ambao wanaweza kuanza upya kuwatafuta wataalamu ambao wanaweza kuendesha shirika la ndege ambao wana uzoefu, kwa sababu wanasema kwa sasa hivi shirika la ndege wanadaiwa fedha kutokana na kesi ambayo ilikuwa kwenye nchini Canada kutokana na ndege ambayo ilikuja hapa nchini, lakini awali wanadai kwamba ilikuwa inadaiwa fedha na wanadai kwamba imelipa zaidi ya shilingi bilioni 130 kwa ajili ya kufika hapa nchini. Na kingine ambacho wanadai mpaka sasa ni kwamba serikali ya Tanzania imefunguliwa kesi huko nchini London, kesi ambayo wanadaiwa shilingi bilioni 80, zaidi ya bilioni 80, na mpaka sasa hivi serikali ya Tanzania imeweza kutoa hela ya awali kwa ajili ya mawakili paundi 15,000, na hivyo wanatakiwa kwenda kuifuatilia ile kesi ili waweze kujinasua. Hivyo wakawa wanadai kwamba serikali iangalie kwa upya ni kwa namna gani shirika la ATCL linaweza kuendeshwa bila hasara, lakini baadaye lisije likafa na ikawa kama mashirika mengine ambayo yamewahi kuanzishwa hapa nchini na kaenda kufa. Kwako Charles.
Upendo, kuna swala sijui kama wabunge waliligusia baada ya bomoa bomoa katika barabara ya Morogoro. Watu wakaambiwa kwamba kuna ujenzi utapanuliwa barabara. Wabunge wamehoji kwamba ujenzi huo utaanza lini, vitu kama hivyo.
Asante sana Charles. Na hilo na lenyewe limejitokeza.
Ondoa kwenye kusaidia Tanzania kuwa na ujenzi wa barabara hii ambayo utanuzi wa barabara ya Morogoro, kwa kile wanachodai kwamba haki za binadamu zimekiukwa katika kubomoa makazi yale, huku wanadai kwamba serikali sasa iangalie ni kwa namna gani ambavyo wanaweza kulipa fidia kwa wakazi wale, na wajui itakuwaje, na nyumba zimeshabomolewa, hawajui ile fidia ni kwa namna gani wataenda kuifidia na watafidiaje nyumba ambazo tayari zimeshabomolewa. Hivyo wanasema kwamba hiyo ilikiuka sheria na hivyo wanabidi waangalie njia za kuweza kulipa fidia kwa wananchi wale.
Asante Upendo Michael, moja kwa moja kutoka bungeni. Tunakushukuru sana, usiku umeingia, nenda kapumzike.
Asante.
Wa sekta ndogo ya bandari wameitaka serikali kuangalia unafuu na mazingira ya kupunguza gharama za kufunga na kupakia mizigo, kwani kufanya hivyo kutasaidia ongezeko la meli kubwa zitakazonufaisha upanuzi wa bandari unaofanyika, ikiwa ni pamoja na kuongeza kina cha bandari ya Dar es Salaam. Wadau hao wametoa rai hiyo Dar es Salaam katika mkutano wenye mkakati wa kuimarisha uratibu wa biashara bandarini. Sheila Mkumba ameandaa taarifa ifuatayo.
Mkutano huu umewapa fursa wadau wa sekta ndogo ya bandari kubainisha changamoto za kibiashara wanazokabiliana nazo katika shughuli zao, ikiwa ni pamoja na changamoto ya kulipa huduma za kibiashara katika eneo moja, mfumo ambao haupo kwa sasa.
Tunaomba serikali ifanye kila juu, meli kubwa ziingie na biashara kubwa ziingie na wawekezaji ndani ya nchi wavutwe. Yaani hii trade facilitation iweze kuangalia kabisa ku cut cost across, hata wateja hata nani, gharama zipungue. Na tumeiomba sana TRA kuweza kuondoa hii iwe gharama ya kawaida. Kufanya amendment ya kawaida ni $10, lakini sasa unaambiwa una penalty kwa kukosea digit moja, human error, tunaita human error, unachajiwa $500. $500 ni a million. Unabadilisha digit moja kwa million. Tumeomba hiki kitu serikali waiangalie, TRA waweze kuondoa. Ni kelele kubwa kwa wateja, ni kelele kubwa kwa wenye meli.
Mfumo wa single window kuanza kufanya kazi haraka iwezekanavyo, ili mizigo ambayo inafika bandarini iwe tayari imeshafikisha hatua nzuri katika upande wa kuandaa documentation. Lakini na upande wa pili ni katika kutoa ile mizigo bandarini kwa haraka iwezekanavyo, ili kusiwe na mlundikano wa mizigo ndani ya bandari ya Dar es Salaam. Kwa hiyo mizigo iweze kutoka kwa haraka zaidi kwenda ama kwa wahusika au labda iweze ipelekwe kwenye bandari kavu, kutoka pale inapelekwa kwa wahusika.
Kaimu mkurugenzi msaidizi sehemu ya biashara ya ndani na masoko kutoka Wizara ya Viwanda amesema serikali ipo katika mpango wa kuandaa mfumo huo wa kulipia huduma za biashara sehemu moja.
Linaonekana kwamba linaleta shida sana. Sasa tunataka tuangalie mfumo ambao tunaweza kuweka mtu akalipa malipo mara hii moja, lakini akawa amelipa malipo ya taasisi zote, TBS, TFDA, TRA, TPA, ukawa umeshamaliza. Utakuwa na haja ya kwenda kwenye taasisi moja moja kwa ajili ya kwenda kufanya malipo. Nafikiri kabla ya mwaka, baada ya mwaka wa fedha wa serikali huu, matamko yatatolewa ili tujue hatua ambazo zitafuata.
Mkutano huu unafuatia mapendekezo yaliyotolewa Novemba mosi mwaka 2016 na kuwashirikisha wadau wa sekta ndogo ya bandari ili kujadili namna ya kuimarisha uratibu wa biashara bandarini. Sheila Mkumba, Azam News, Dar es Salaam.
Mahakama ya Hakimu Mkazi Iringa imetupilia mbali pingamizi la upande wa utetezi la kutoambatanisha kielelezo cha maandishi yaliyotolewa na upande wa Jamhuri katika kesi ya mwanafunzi Abdul Nondo. Mahakama imefikia uamuzi wa kutupilia mbali pingamizi hilo kutokana na kujiridhisha kuwa mshtakiwa Nondo ndiye mhusika wa kesi licha ya baadhi ya majina yake kukosewa na kuzua mabishano ya kisheria wiki iliyopita. Aidha, amesema kuwa majina kutofautiana sio jambo la msingi, kwani jina linalokosekana ni moja tu peke yake la Abdul. Hivyo mahakama imeridhia kuwa mshtakiwa ni yeye mhusika katika kesi hiyo. Mwandishi wetu Zuhura Zuheri ndiye mwenye taarifa zaidi.
Kufuatia uamuzi huo, upande wa utetezi kupitia kwa wakili Chance Luoga wakaomba kesi hiyo ihairishwe hadi Aprili 30 kutokana na kutokuwepo kwa wakili kiongozi Jebra Kambole. Ombi hilo lilipingwa na wakili wa upande wa Jamhuri Abedi Mwandaramo, ambapo alisema wanaomba mahakama iendelee kusikiliza shauri hilo kwani mashahidi wengine watatu wapo mkoani Iringa tangu Aprili 7, hali inayoifanya serikali kutumia gharama kubwa kuwahudumia. Kutokana na mvutano huo, Hakimu John Mpitanjia akaahirisha mahakama kwa muda wa saa 1 ili akajiridhishe kupitia vifungu vya sheria, na baadaye mahakama ikaendelea ambapo hakimu Mpitanjia akatupilia mbali ombi la upande wa utetezi la kutaka mahakama kuahirisha kesi hiyo. Amesema hoja zilizotolewa na upande wa utetezi sio za msingi kwa kuwa hakuna sheria inayomtaka mtuhumiwa kusikilizwa kesi yake wakiwepo mawakili wote. Hoja nyingine iliyopingwa na mahakama ilikuwa ni ya kutokuwepo kwa wakili kiongozi ambaye ilielezwa mbele ya mahakama kuwa alipata dharura siku ya Ijumaa, muda ambao mahakama imefungwa, anatakiwa katika kazi nyingine Mahakama Kuu ya Dar es Salaam. Baada ya kutupwa kwa pingamizi hilo, mahakama iliendelea kwa mashahidi kutoa ushahidi wao, ambapo Paulo Emmanuel, mwanafunzi wa mwaka wa 4 na mkurugenzi wa idara ya sheria katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, alitoa ushahidi wake na kusema kuwa Machi 7 majira ya saa 9 usiku iliingia meseji ya Abduli Nondo kwenye simu yake kuwa yupo hatarini. Shahidi huyo amesema wakati akijisomea nyumbani kwake alikuwa amezima mawasiliano ya internet, na baada ya kuwasha majira ya saa 9 usiku ndipo meseji hiyo ilipoingia, na hafahamu Abduli alituma meseji hiyo muda gani. Alipoulizwa suala la tabia ya Abduli Nondo tangu wafahamiane, shahidi huyo alisema kuwa kwa ujumla tabia yake ni nzuri. Alipotakiwa shahidi wa pili kuja kutoa ushahidi wake, wakili wa upande wa utetezi Chance Luoga akaomba shauri hilo liahirishwe kwa kuwa hali yake kiafya imebadilika, jambo ambalo lilipingwa na hakimu anayoendesha kesi hiyo John Mpitanjia. Alipoulizwa wakili wa serikali Abedi Mwandalamo juu ya kuahirishwa kwa kesi, aliomba mahakama iendelee, lakini baada ya majadiliano ya muda mfupi kati ya mawakili hao, ndipo wakili wa serikali aliposema kwa kuwa ni suala la kiafya, wao hawana pingamizi. Hakimu Mpitanjia ameahirisha kesi hiyo hadi Aprili 25 ambapo itaendelea kwa mashahidi wawili waliobakia kutoa ushahidi wao pamoja na shahidi namba 2 ambaye hakumaliza ushahidi wake Aprili 19 kuja kumalizia kama afya yake itakuwa imeimarika. Shahidi huyo namba 2 hakuweza kufika leo mahakamani baada ya kuugua ghafla na kukimbizwa hospitali kwa ajili ya matibabu. Kutoka mkoani Iringa, Zuhura Zuheri, Azam News.
Na hapa jijini Dar es Salaam, mahakama ya hakimu mkazi Kisutu imesema msanii wa filamu Wema Sepetu na wafanyakazi wake wanaokabiliwa na tuhuma za kutumia dawa za kulevya wana kesi ya kujibu na wataanza kujitetea kuanzia Mei 14 na 15 mwaka huu. Uamuzi huo umetolewa na hakimu mkazi mkuu Thomas Simba baada ya wakili wa serikali Constantine Kakula kueleza kuwa kesi hiyo imeitishwa kwa ajili ya kutoa uamuzi kama washtakiwa wana kesi ya kujibu au la. Mapema leo asubuhi, Wema Sepetu pamoja na wafanyakazi wake wakiwa wameambatana na mama yake Wema walifika katika mahakama ya Kisutu kujua hatima ya kesi hiyo. Machi 23 mwaka huu, wakili wa upande wa utetezi Albert Msando aliwasilisha hoja katika mahakama hiyo kwamba washtakiwa hawana kesi ya kujibu. Mbali na Wema, washtakiwa wengine wanaokabiliwa na kesi hiyo ni Angelina Msingwa, Matrida Selemani Abbas, ambao wote kwa pamoja wanakabiliwa na mashtaka mawili ya kukutwa na kiwango kidogo cha dawa za kulevya na kutumia dawa hizo. Inadaiwa kuwa Februari 4 mwaka jana katika makazi ya Wema Kunduchi Ununio, washtakiwa hao walikutwa na msokoto mmoja wa vipisi vya bangi vyenye uzito wa gramu 1.08. Makala ya Ufunguo yaendelea kuangalia namna teknolojia inavyorahisishia wanafunzi kujifunza. Na Agnes Gelard azikwa kwao mkoani Mbeya.
Naam, karibuni tena katika taarifa yetu ya habari hapa Azam 2, na sasa basi ni wakati wa kuungana na Faraja Sendegea katika makala ya Ufunguo.
Application ya simu ya mkononi ya Soma App inawarahisishia wanafunzi kupata ufadhili wa masomo nje ya nchi imeingia katika hatua nyingine baada ya kushinda tuzo ya app yenye mfumo bora unaojibu mahitaji ya walengwa. Katika Soma App, mwanafunzi anapaswa kujaza taarifa zake za kitaaluma, kisha app hiyo iliyobuniwa na Mtanzania Isaya Yunge Itafanya kazi ya kutafuta orodha ya nafasi za ufadhili wa masomo kwa kulinganisha na sifa za mwombaji.
Sisi kama Soma Hub tumejaribu kufanya kazi ya kutafuta scholarship mbalimbali duniani na kuzitafuta. Kwa mfano, tunaingia partnership na makampuni mbalimbali ambayo yanatoa scholarship. Kwa hivyo ndio zinapatikana scholarship zetu. Lakini pia sisi tumekwenda nchini China kuongea na vyuo, chuo kimoja kimoja, ambazo China wao wana scholarship nyingi sana kwa ajili ya Afrika. Na sifa nzuri ni kwamba Waafrika wengi wanakwenda kwamba kusoma nje ya nchi, sifa ya wa Nigeria, wa Ghana, wa Kenya sio nzuri kama ya Watanzania kwenye upande wa maadili, ustaarabu, uaminifu. Kwa Watanzania ulimwenguni kwenye masomo sifa yao ni kubwa sana sasa hivi. Kwa sisi tunaongea na vyuo, wakisikia Tanzania okay, wanawapatia scholarship kwa sababu zipo nyingi. Ugumu ni kwamba mwanafunzi anatoka Nyanguge kijijini, kule Magu kijijini, hawezi kwenda China kutafuta scholarship. Sisi kama taasisi tunajaribu kutafuta njia mbalimbali, kuwasiliana na vyuo mbalimbali kuomba scholarship. Tumefanya partnership na baadhi ya partners wetu ambao wao kazi yao ni kutupatia scholarship. Kwa kila mabadiliko ambayo yatahusu maeneo ambayo sisi tumeshirikiana na wale watu, tutapewa taarifa na update kabla hajatimizwa, hajatokea na wakati akitokea.
Soma App imeshiriki shindano la Startup Tech ambalo ni shindano kubwa linalofanyika nchini Uturuki kila mwaka la uwasilishaji wa mawazo bunifu ya kiteknolojia. Safari hii limehusisha nchi 145 na washiriki 61,960.
Hello, my name is Isaya Yunge. I'm the founder of SomaApp.
Katika washiriki 61,960, sisi kama Tanzania Soma App tukawa tumeingia kwenye kampuni 40 bora duniani za teknolojia. Kwa hiyo kuingia kampuni 40 bora duniani, tukaamua kwenda, tukaitwa kwenda kufanya demo kuonesha jinsi teknolojia ya Soma App inavyofanya kazi. Kwa mshangao tukawa tumeingia katika kampuni bora 10 duniani. Tukapewa nafasi ya ku pitch. Kupitch ni kuonyesha sasa wazo lako la biashara, idea yako na teknolojia yako pamoja na jinsi gani ambavyo unaweza uka-expand. Tukawa tumeingia top 3. Basi top 3 tukaenda kufanya presentation ya mwisho. Tukawa tumefanya vizuri sana. Na sisi tumegongana nafasi ya kwanza na ya pili, tukawa tumegongana na Soma App ya Tanzania pamoja na kampuni ya Jordan. Kwa hivyo majaji wakawa na kazi ya kuchagua nani awe namba 1 na nani awe namba 2. Kwa hiyo walichokifanya wakachukua shilingi wakarusha juu. Kwa hiyo tukaongea kwa namba 2.
Lengo la shindano hili ni kuzitambua kampuni changa zenye mawazo bora ya kiteknolojia na kuzisaidia ili kuwafikia watu wengi zaidi.
Sisi kwetu ni furaha sana kushinda kuwa kampuni bora duniani katika teknolojia changa ambazo zinakuwa. Ni hatua ambayo tumepiga ni kubwa sana kama kampuni ambayo ni changa. Tunataka tukue katika nchi yetu, tupate msaada wa wananchi, wa serikali, na kuona ulimwengu unapokea teknolojia yetu kama ni teknolojia nzuri na ni bora. Nadhani ni ishara nzuri kwamba wazo letu ambao tumeunda hii kusolve tatizo la elimu Tanzania na Afrika sio wazo baya, ni wazo zuri. Lakini cha msingi jawabu letu ambao ni Soma App tumelitengeneza vizuri na lina sifa ya kuwa jawabu la kimataifa.
Ushindi wa Soma App ni ushindi wa wanafunzi wenye uwezo wa kitaaluma lakini hawana uwezo wa kiuchumi kumudu gharama za masomo ya juu, na pia unaweza kuwa ushindi wa Bodi ya Mikopo Tanzania kwa kuwa Soma App inaweza kupunguza idadi ya wanafunzi wanaoomba mikopo kwa ajili ya elimu ya juu. Kutoka makala ya Ufunguo, mimi ni Faraja Sendegea.
Mamlaka ya chakula na dawa nchini TFDA imewakutanisha pamoja wakaguzi wa kanda na mipakani wa shirika la viwango Tanzania TBS ili kuwapa mafunzo na maelekezo ya makubaliano yaliyoafikiwa ya kufanya kazi ili kupunguza mlolongo, muda na gharama kwa wajasiriamali katika uendeshaji wa biashara zao. Makubaliano hayo yaliyosainiwa mwaka 2016 yatafikia kikomo mwakani. Lengo ni kutathmini maeneo ya kuimarishwa ili mazingira ya biashara yawe rafiki zaidi na ikiwezekana kuwe na sheria inayosimamia hilo. Katika mkutano huo, kaimu mkurugenzi wa TFDA amefafanua ushirikiano uliopo kati ya mamlaka ya chakula na dawa Zanzibar ZFDA na Tanzania Bara TFDA, akibainisha wameunda kamati maalum itakayoongeza ushirikiano wa kiutendaji.
Ambalo litakuwa linahitaji kufanyika mabadiliko kwenye sheria. Tukishaelewana vizuri, tunaweza kukubaliana kwamba tufanye marekebisho madogo katika baadhi ya sheria zetu tulizonazo, ili sasa kuweza kusaidia utendaji wa kazi wa kawaida bila kutegemea makubaliano haya ya kimaandishi. Stage ambayo tumefika sasa hivi na wenzetu wa Zanzibar, tumeshaunda sasa kamati. Memorandum ilisainiwa, kwa hiyo tumeshaunda sasa kamati ambayo sasa wao watakaa chini na kuanza kutengeneza Inaitwa implementation plan, ni mkakati sasa wa utekelezaji sasa wa hiyo memorandum of understanding. Kwa hiyo baada ya muda hata ili eneo pia la bidhaa zinazotoka Zanzibar na nini litakaa sawa tu.
Naam, ni mhandisi Agnes Kijo huyo, kaimu mkurugenzi wa TFDA. Turejee mjini Dodoma ambapo mawaziri wameendelea na utaratibu wa kutoa ufafanuzi wa hoja zilizoibuliwa na mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali CAG, ambapo leo ufafanuzi umetolewa na wizara tatu. Zaidi na Emmanuel Kalemba.
Mawaziri wameendelea kujitokeza kutoa ufafanuzi kuhusu hoja mbalimbali ambazo ziliibuliwa na mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali CAG, ambapo hivi leo waziri wa nchi ofisi ya waziri mkuu, sera, bunge, kazi, ajira na watu wenye ulemavu Jenista Mhagama aliambatana na waziri wa ardhi, nyumba na maendeleo ya makazi William Lukuvi, pamoja naye waziri wa nishati Medard Kalemani wametolea ufafanuzi kuhusu hoja mbalimbali ambazo ziliibuliwa na CAG.
Inatakiwa yule mwenye eneo lake alipwe fidia stahili kwa mujibu wa sheria.
Pamoja na kutoa ufafanuzi wa hoja mbalimbali, waziri wa ardhi, nyumba na maendeleo ya makazi William Lukuvi amesema serikali imepunguza tozo iliyofahamika kama premium wakati wa umilikishaji ardhi kutoka asilimia 7.5 hadi asilimia 2.5.
Kwa hiyo kila mtu anaponunua kiwanja ajue. Lakini pia baada ya kujua kwamba halmashauri nyingi hazina uwezo wa kuwa na vifaa vya upimaji ni ghali sana, serikali imechukua jukumu kupitia wizara yangu kununua vifaa vya kutosha vya upimaji vya kisasa vya RTK ambavyo ni vifaa vya kisasa kabisa vya upimaji. Vifaa hivi vitagawiwa mwaka huu katika mikoa na katika kanda zetu 8 za serikali za wizara.
Kwa upande wake, waziri wa nchi ofisi ya waziri mkuu, sera, bunge, kazi, ajira na watu wenye ulemavu Jenista Mhagama ametolea ufafanuzi mambo kadha wa kadha ikiwemo ukaguzi wa vyama vya siasa.
CAG amesema vizuri sana, ukaguzi uliopita vyama vinne tu ndo havikupeleka mahesabu yake kukaguliwa, lakini kwa sababu hakuna hatua iliyochukuliwa, ukaguzi wa mwaka huu vimeongezeka kutoka 4 kwenda 9, na hii ni dalili tosha kwamba vyama vya siasa sasa havitaki kufuata sheria ya vyama vya siasa. Kwa hiyo ifike tu mahali kwamba msajili wa vyama aone huko umuhimu wa kuchukua hatua za kisheria, na hatua zimeainishwa wazi, ziko hizo za kufuta, za kukata ruzuku, za kufuta ruzuku, na ziko hatua nyingine kadha wa kadha ambazo msajili wa vyama kwa kufuata sheria na kanuni tulizojiwekea anaweza kufanya hivyo.
Naye waziri wa nishati Medard Kalemani ametolea ufafanuzi kuhusu matumizi ya gesi katika maeneo ya viwandani, majumbani na maeneo mengineyo.
Iko mikakati miwili. Mkakati wa kwanza wa kusambaza gesi ni huu wa kusambaza gesi Dar es Salaam, Mtwara na Lindi. Nipende tu kutoa taarifa kwamba mradi huu unaanza tarehe 24 mwezi huu kusambaza gesi katika jiji la Dar es Salaam.
Tangu ripoti ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali itolewe, mawaziri wamekuwa na utaratibu wa kujitokeza na kutolea ufafanuzi hoja zilizomo katika ripoti za wizara husika. Emmanuel Kalemba, Azam News, Dodoma.
Leo ni siku ya kusoma vitabu duniani, ambapo hapa nchini waandishi wa vitabu pamoja na wadau mbalimbali wa elimu wanaonyesha kutoridhishwa na mwamko wa kujisomea vitabu ikilinganishwa na baadhi ya nchi ulimwenguni. Watunzi pamoja na wakutubi wa maktaba za vitabu mkoani Arusha wameiambia Azam News kuwa ipo haja ya kubuniwa kwa mbinu mbadala za kuwashawishi Watanzania kujenga utamaduni wa kujisomea vitabu. Ramadhani Mvungi ana taarifa zaidi.
Wakati nchi mbalimbali duniani zikiwemo za Asia, Ulaya na Marekani zikitajwa kuwa mstari wa mbele katika usomaji wa vitabu kwa watu wake, vipi kuhusu nchi za Afrika na hususan hapa nchini Tanzania? Hapa ni katika maktaba ya mkoa wa Arusha.
Utamaduni wa kujisomea vitabu hawana. Mara nyingi wanajisomea wakati kwa mitihani, yani ile utaratibu wa kuanzia kwamba nasoma kwa ajili ya kupata maarifa haupo.
Kwa mfano nikichukulia kwa mfano kwangu mimi ni kama mzazi, mapokeo ya usomaji hata kwa mtoto nyumbani bado tupo chini, na changamoto ni nyingi za maisha ambazo zinatufanya kwamba tusisome, lakini nitoe tu wito kwamba pamoja na kwamba tuna changamoto nyingi na hivi vitu tunavyosema ni device kwa Kiswahili sijui tutatumia nini, tuvitumie basi vitusaidie katika kuboresha kusoma.
Inahitaji pia watu wapate elimu kuhusu simu.
Ili wajue kutumia simu. Kuna wakati wa kutumia simu kwa ajili ya labda kujisomea, kupata material mbalimbali au kupata vitabu au magazeti, iko kule kule kila kitu. Lakini kwa sababu hatuna elimu ya simu, ndio maana watu wanatumia vibaya.
Katika shule ya sekondari Oldadai ya mkoani Arusha, wanafunzi wake wanasema ni vyema msingi wa usomaji wa vitabu uanzie kwenye ngazi za familia, kwa wazazi kuwajengea watoto dhana ya kupenda kujisomea vitabu.
Kwa hiyo mimi nawaambia Watanzania wenzangu kuzidi kuamka kuweza kusoma vitabu, kwa sababu kwa wanafunzi wasibezi tu kwenye vitabu ambavyo tunavisomea kujibia mitihani.
Natoa wito kwa wazazi wa Tanzania waweze kuwa kipaumbele katika kuhakikisha vijana wao wanasoma vitabu ambavyo vitawasaidia katika maisha yao.
Na kwa nini watu wasome vitabu? Watu wanasoma vitabu kwa sababu ndani ya vitabu kuna maarifa mengi sana ambayo yamejificha. Kwa mfano, utaona baada ya Azimio la Arusha mwaka 67, miezi miwili baadaye Mwalimu Nyerere alikwenda bungeni akaulizwa na maswali na wabunge na akatoa majibu. Sasa mambo haya yote huwezi kuyajua kama hautasoma kitabu.
Wakati maadhimisho haya ya siku ya usomaji wa vitabu yakifanyika duniani, swali la kujiuliza ni kwa namna gani Watanzania wamejizatiti katika kujenga dhana ya usomaji wa vitabu ili kujiongezea maarifa. Ramadhan Mvungi, Azam News, Arusha.
Hatimaye mwili wa msanii Agnes Gerald ama Masogange aliyefariki dunia Aprili 20 jijini Dar es Salaam umezikwa kijijini kwao Utengule Mbalizi mkoani Mbeya na kuhudhuriwa na maelfu ya wakazi wa mkoa huo na wasanii wenzake. Kakuru Msimu kutoka Mbeya anatuarifu zaidi.
Ilikuwa ni vilio na simanzi wakati mwili wa msanii huyo ulipowasili. Baadhi ya watu walizimia baada ya kuona jeneza lake. Kifo cha Masogange kimemshtua baba yake mzazi Mzee Gerald Waya, ikiwa ni siku chache tu baada ya kukamilisha ujenzi wa nyumba ambayo hata hivyo hakubahatika kuiona.
Ilikuwa Jumapili ndio amenipigia simu asubuhi, kwa baba, ninaumwa mimi, tatizo anasema na sio mbavu zinaniuma na nini. Nikawa basi bwana, kesho nenda hospitali au saa hizi nenda hospitali. Akasema sawa. Jumanne tukawasiliana naye, akasema baba, nimeenda hospitali nimeongezewa damu. Basi Jumatano tukuwasiliana, Alhamisi tukuwasiliana, Ijumaa tukawasiliana, nikampigia mwenyewe simu. Akaniambia baba, alipopokea akaniambia baba bye bye. Bye bye, akakata simu.
Msiba huo umehudhuriwa na makundi mbalimbali ya wasanii, kila mmoja akimzungumzia kwa jinsi alivyomfahamu.
Alishirikiana na watu katika hatua moja ama nyingine, na pia ni mtu ambaye alikuwa anaheshimu kila mtu ambaye alimkuta katika industry na kila mbalimbali, na kila mtu ambaye alikuwa ni mtu ambaye amemzidi kiumri.
Ni kwamba nini, kwa sababu Agi hakuwa ni msanii wa Bongo Movie, hakuwa ni msanii wa muziki, yeye alikuwa ni queen video tu, kwamba anachukuliwa, lakini ni jina lake limekuwa ni kubwa.
Marehemu ameacha mtoto mmoja mwenye umri wa miaka 11.
Kifo ni ndio maana limefanywa ni jambo la siri, lakini pia tujiandae, lakini siku zote tutangulize kwamba kama ni ahadi ya kesho, mwambie mwenzako kwamba tutaonana kesho, Mungu aki.
Shule yangu ya Patrick Mission itamchukua huyu mtoto kuanzia kidato cha kwanza mpaka cha nne, lakini mimi sita sita kwa sababu mimi nakaa na watoto. Akifaulu kidato cha nne tutapeleka mpaka form 6, tutamfuatilia Mungu akipenda, kama alisema mkuu wa mkoa, mpaka chuo kikuu.
Ni nyumbani kwa marehemu Agnes Masogange ambapo mamia ya wakazi wa mkoa huu wa Mbeya wamejitokeza kumsindikiza katika safari yake ya mwisho, na kama ilivyoshuhudiwa watu mbalimbali wameshiriki wakiongozwa na mkuu wa mkoa wa Mbeya Amos Gabriel Makalla. Kakuru Msimu, Azam News, Mbeya.
Naam, leo basi tukimaliza taarifa hii ya habari, nina swali moja tu kwako. Je, ingekuwa wewe ungeinywa chai hii au sijui ni kahawa ama ungeimwaga kutokana na mawasiliano tu kuvurugika kati ya mnywaji chai na mhudumu katika mkahawa?
Binti kaomba kijiko kwa kuonyesha mfano wa kidole.
Mimi na maswali mawili hapo kwanza. Hajaungua huyo alivyokuwa anakoroga?
Hilo swali tutamwachia yule aliyekuwa akikoroga. La pili,
Wala nisingenywa kwanza hiyo chai hata kidogo.
usingenywa. Kwa nini? Si imeshakorogwa sukari tayari.
Hapana.
Haya, tukamilishe basi taarifa yetu ya habari kwa muktasari. Rais Magufuli azindua jengo la PSPF Dodoma, akisisitiza mifuko ya hifadhi ya jamii ni lazima iunganishwe.
Watu waliondoka bila kusema labda tumechukua kitu fulani au tumefanya nini.
Meya wa Ubungo adai kupekuliwa makazi yake. Polisi wasema angepiga simu haraka asaidiwe.
Watu wanne wahofiwa kufa maji mkoani Geita kutokana na mto Kagunga kufurika maji ya mvua. Kwa leo basi hatuna la ziada kutoka katika taarifa yetu ya habari hapa Azam 2. Ulikuwa nami Charles Hilary na mwenzangu hapa.
Rehema Salim.
Basi tumefurahi sana kwamba umekuwa nasi. Usikose kujiunga nasi tena kesho panapo majaliwa. Hivi sasa Ahmed Abdallah mkushaingia tayari kabisa kwa mshike mshike viwanjani. Usiende mbali, kwa wale wapenzi wa michezo mengi yatakujia. Sisi tunasema alamsiki.